Hakuna mtu asiyependa mwanzo mpya, hususan pale unapokuwa una siku za nyuma ambazo zina makosa mengi, kumbukumbu mbaya, habari ambazo hupendi kuziongelea. Katika mazingira kama hayo, kila mtu anahitaji mwanzo mpya. Na ndio maana mimi ninampenda huyu Yesu, kwa sababu yeye ndiye peke yake anayeweza kuchukuliana nasi licha ya mangapi tumekosea, lakini bado husamehe, alafu hutupa neema ya kuendelea mbele tukafanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo, na leo ninakukaribisha kipekee katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hizi ni habari njema kwako na kwangu, ya kwamba neno linatuambia haijalishi kabla kumpokea Yesu tumekuwa watu gani, haijalishi hata jana na juzi tumekuwa watu wenye sifa mbaya kiasi gani, kama tulikubali kutubu na kuachana na hayo mambo, Mungu yuko tayari kufuta, kusamehe na kusahau. Mungu wetu sio kama wanadamu. Wanadamu wana tabia ya kusema tumesamehe lakini hatusahau. Ila Mungu wetu sio namna hiyo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anasamehe na kisha anasahau. Kuna sehemu anasema katika maandiko ya kwamba kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo alivyoziweka mbali dhambi zetu pamoja naye. Hakumbuki tena, haziangalii tena. Haijalishi ulikuwa na makosa kiasi gani, haijalishi umefanya jambo kubwa au zito kiasi gani, lakini Mungu wetu ni Mungu anayesamehe na kutupa fursa ya kuanza mwanzo. Hivi ndivyo ilivyotokea hata kwa Mtume Paulo. Biblia inaeleza ya kwamba kabla Paulo hajamwamini Yesu alikuwa muuaji, mtu mbaya, mtu ambaye hakuwa na sifa nzuri. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba Paulo alikutana na Yesu, alipata neema ya wokovu, na pale alipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Paulo akabadilishwa, akawa mtu mpya. Kumbukumbu za zamani zikaachana naye, na kuanzia hapo akaanza kutengeneza historia mpya. Leo hii tuna habari nzuri kuhusiana na Paulo. Tunaelezeana kuhusu Paulo mara kwa mara tukisema yeye ni mfano mzuri wa kuigwa. Lakini angalia, muuaji, mtu ambaye hakuwa na sifa yoyote ya kufaa kutumika mbele za Mungu, lakini bado Mungu alimsamehe na Mungu akampa neema ya kuweza kuendelea mbele. Mimi nina uhakika, haijalishi wewe zamani ulifanya kosa kubwa kiasi gani, lakini kama ulikubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale ni ya kale, na sasa wewe ni kiumbe kipya, na sasa wewe una maisha mapya. Nakumbuka zamani nilipokuwa niko shuleni, kuna kitu ambacho walimu walikuwa wanatusaidia kufanya. Mnapokuwa umefanya mtihani, alafu ikatokea ile karatasi uliyojaza ikawa ina mambo fulani imekosea, labda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa sababu karatasi zetu tulikuwa tunaandika kwa kalamu zenye wino, mara nyingi ilikuwa ni ngumu kufuta. Kwa hiyo unamwambia mwalimu, ninaomba karatasi nyingine, na mwalimu anakupa karatasi nyingine, na katika hiyo karatasi nyingine sasa unaweza kaandika majibu kwa usahihi zaidi. Hiki ndicho Yesu alichofanya kwetu haswa. Sio tu amefuta makosa yetu, bali ametupa karatasi nyingine, ametupa maisha mengine. Ndani yake tuna fursa ya kuweza kuishi maisha ambayo hatukuweza kuyafanya mwanzoni. Inawezekana mwanzoni tulikuwa watu wa kusema uongo, inawezekana tulikuwa watu wenye sifa mbaya, watu ambao majina yetu yakitajwa hadharani tunahusianishwa na tabia zisizokuwa njema. Lakini ndani ya Yesu tuna fursa ya kuishi maisha mazuri. Mungu wetu ni Mungu anayesamehe yaliyopita na anatoa fursa ya kuishi maisha bora kwa sasa. Kwa hiyo hiki ndicho nachotaka ufanye. Haijalishi ulifanya jambo gani kubwa la zamani. Kama umempokea Yesu, kwanza jisamehe wewe mwenyewe. Kubali ya kwamba yale yamepita, sio sehemu ya maisha yangu. Lakini pili, nataka uanze kuangalia kuishi maisha matakatifu. Anza sasa, dhamiria kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na ushangae haya maisha mapya tuliyopata ndani ya Yesu yanaweza kutupeleka mbali kiasi gani. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda Na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.